Juma Shaban, Yannick Bangala, Mamadou Doumbia ni kama muonyesho wa mkono wa kwaheri Yanga, japokuwa haijatangazwa rasmi, lakini kuna dalili zote, kwa sababu wiki ya Mwananchi ndio sehemu ambayo huwa inaonyesha wachezaji ambao wanatumia kwenye msimu ujao. Mahopo hajaonekana pale kwa sababu labda kuna logistics hawajamaliza kwa sababu na mchezaji mpya, lakini hawa kwa sababu walikuwa msimu uliopita tutegemea kuwaona au kuambiwa wameondoka. Kinachostua wengi ni MVP wa msimu uliopita, yani Kilitombo Bangala. Nini kimemkumba? Ni uwezo umeshuka?
I believe kwa mujibu wa vyanzo, story ambazo nimezisikia, of course inaweza ikawa sio kweli na maybe watu walioko kwenye taasisi wanaweza hii kauli yangu inaweza ikawaibua kwa sababu kumekuwa na hiyo kawaida, lakini mitaa inaongea na mimi nimesikia kwamba uhusiano baina ya pande mbili si mzuri sana, na hata nisingesikia ningeshawishika kuamini kwamba hilo ndilo lililotokea, kwa sababu unajua mi tunaangalia ishara sawa. Dalili ya mvua ni mawingu. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vinazungumzwa kuhusiana na uongozi. Kuna story nyingi, nadhani tulimsikia Fei na yale aliyozungumza, so it's most likely kwamba these people hawatakuwa sehemu ya timu msimu ujao. The saddest part ni kwamba kuna some practice huwa zinatokea katika vilabu vyetu ambazo zinakupa picha kwamba labda hatupendi sana ukweli, kwa sababu unajua mahusiano baina ya mchezaji na viongozi wa klabu kuvunjika ni kitu cha kawaida. Cha msingi tu ni ku find common ground ili timu iendelee na mambo yake na mchezaji naye aendelee na maisha yake. Kwa hiyo I believe the players ulio mention hawako kwenye mipango ya Yanga ya baadaye, lakini pia hata kwa hao wachezaji pia Yanga haiko katika mipango yao ya baadaye, so it's best wamalize tofauti zao, kila mtu aendelee na maisha yake.
Unaamini Bangala kaachwa kwa matatizo nje ya uwanja na sio uwezo?
He was a regular player all the way mpaka mwishoni mwa msimu uliopita, so haiwezi kuwa kiwango. Mimi sikubaliani na mtu anayesema kiwango kimeshuka. Hivi kimeshukaje? Kwa sababu tu hajapewa tuzo. Kuna mtu aliwahi kumreplace yani Yannick Bangala akiwa central defender Yanga pale, kuna central defender gani bora kumliko yeye? Nikikuuliza wewe kwa mfano, kati ya Bacca, Mwamnyeto, Job, hakuna central defender bora kumliko Bangala. When he plays kama DM, hakuna DM bora kama yeye. So kiwango chake kilishuka wapi? Kilishuka wapi? Mbona hiyo hatukuiona? Au kilishuka kwa sababu Yanga alifungwa na Simba? No. So na unajua sometimes uhusiano kwenye klabu kati ya mchezaji na uongozi unashuka kwa sababu mbalimbali. Sometimes mchezaji anaweza akaahidiwa kitu asitimiziwe. Yeye ni binadamu pia. Sisemi kwamba hicho ndio kilichotokea, lakini sitoshangaa kama nikisikia possibility ya hilo. Lakini pia hisia zinabadilika. Unajua sometimes unaweza ukaoa afu mapenzi yakaisha. Unaweza ukaa kwenye uhusiano mapenzi yakaisha. So it's the same way, mchezaji anaweza hamu ya kucheza kwenye timu fulani inaweza ikaisha pia akatamani kubadilisha mazingira. So ila anayesema kwamba eti kiwango kimeshuka, I don't agree with that.